Hello, leo tunajifunza kupaka ombre lipstick. Hatua ya kwanza, moisturize midomo yako kwa kutumia mafuta ya Vaseline au lip balm ya aina yoyote. Hii inasaidia kufanya midomo isiwe mikavu na kuondoa zile ngozi kavu kavu za midomo. Kisha tumia foundation ya rangi yako au concealer ya rangi yako ili kufanya rangi ya midomo yako iwe sawa, yani midomo yako iwe na rangi moja, kwa sababu kuna wengine tunakuwa na midomo ambayo kidogo ina weusi. Kwa hiyo ukipaka foundation ya rangi yako au concealer ya rangi yako inasaidia kufanya midomo yako, lips zako ziwe na rangi moja na kufanya rangi ya lipstick ije kukaa vizuri na iwe halisia. Kisha nitatumia hiyo lip liner ya dark brown. Unaweza pia ukatumia wanja ule wa kawaida wa ambao tunapaka kwenye nyusi ambao ni wa dark brown, au ya unaweza ukatumia wa rangi hiyo, na lakini vizuri zaidi ukatumia lip liner guys, na sio lazima utumie huu mnene, unaweza ukatumia hata mwembamba, lakini lengo ni kuchora tu frame ya hii midomo ili upate shape nzuri ya midomo yako. Kwa hiyo nachora kama V shape ya V kushoto na kulia kama ambavyo umeona hapo. Katikati ninapacha wazi, na hapo juu kwenye cupid bone chini ya pua nimeweka kama kile kuna alama kama ya kilavi V ama kama kikopa. Kwa hiyo hakikisha kile unakichora vizuri ili kukifanya kiwe na shape nzuri, midomo yako iwe na shape nzuri. Kisha natumia hiyo lipstick ya NARS ambayo ni dark brown kupitisha tena kwenye frame ya midomo yangu ili kufanya iwe dark na kufanya ilast kwa muda mrefu. Hii lipstick ni kavu guys, kwa hiyo naitumia hiyo, na lipstick zote ambazo natumia kama kuchorea frame ni lipstick kavu, kwa hiyo ni vizuri ukatumia lipstick kavu. Kama ambavyo unaona hapo katikati nimeacha nafasi, kisha natumia hiyo SOC, lipstick ya SOC, shade yake ni rangi inaitwa Sand ambayo natumia kupaka hapo katikati kama ambavyo unaona. Kwa hiyo hii ndio ombre yetu ya kwanza guys. Kisha natumia rangi nyeusi ya lip liner kupitisha tena mule pembeni ambapo nimechora kama kiv, yani V pembeni mu ya midomo yangu nilichora V. Kwa hiyo napitisha tena wanja mweusi kufanya kudeepen, kufanya hiyo frame ya midomo yangu umo pembeni kuwe darker zaidi ili kutengeneza rangi ambayo mimi naitaka. Kisha naongeza hiyo lipstick ya SOC ambayo ni ya Sand. Sorry, utasikia milango inabamizwa guys, nipo kwenye kelele. Okay, baada ya hapo natumia foundation ya rangi yangu, na pia unaweza ukatumia concealer ya rangi yako na brush ambayo ni nyembamba ambayo iko bapa kupitisha pembeni ya midomo yako ili kufanya lips zako au lipstick yako iwe clean na neat, yani kusiwe na lipstick ambayo imevujia nje ya frame ya midomo yako guys. Hii ni vizuri sana na ni hatua ya muhimu sana unapopaka lipstick. So nimetumia hivyo vitu vitatu, lipstick za aina mbili ya NARS, ya SOC na hiyo lip liner. Ombre yetu namba 2 tunatumia rangi nyeusi na nyekundu. Kwa hiyo nitatumia hiyo lip liner ya rangi nyeusi kuchora frame ya midomo yangu kama kawaida, kama nilivyofanya mwanzoni, nimefuata hatua zile zile. Unahakikisha midomo yako iko moisturized na pia unairekebisha rangi ya midomo yako kwa kutumia foundation na au concealer ya rangi yako, na pia una set na poda ya rangi yako au setting powder ili kufanya ile concealer au foundation uliopaka isichuje au isivuje. Kisha naanza kwa kuchora frame kama ambavyo nilichora kwenye Ombre ya mara ya kwanza nachora huku pembeni kama V na hicho kicupid bone hapo kwenye kikopa na kirekebisha, yani na kichora na kifuatishia kikae vizuri. Kwa hiyo baada ya kuchora hiyo frame kwa kutumia wanja mweusi na kuja na lipstick nyekundu, na hiyo lipstick ambayo natumia ni ya SOC rangi nyekundu. Nyekundu yake sio nyekundu sana, ipo kama orange fulani hivi, lakini ni nyekundu, na unaweza ukatumia nyekundu ya aina yoyote. Kisha baada ya hapo natumia sasa foundation ya rangi yangu, au unaweza ukatumia concealer ya rangi yako kusawazisha hiyo frame ya midomo yako iwe neat and clean, kusiwe na lipstick ambazo zimevujia. Kwa hiyo hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya wakati wa kupaka lipstick yako. Hata kama hupaki ombre, unapaka lipstick ya kawaida, hakikisha unasafisha midomo yako vizuri, na ukishapitisha ile foundation mara ya mwisho, hakikisha unapitisha poda ili kukausha ile foundation. So nimetumia hizo vitu viwili, nimetumia lipstick ya SOC na lip liner nyeusi guys. Kwa hiyo nimetumia rangi nyekundu na nyeusi. Yetu namba 3 tunakuja kutumia lipstick ya purple ambayo ni iko dark kidogo, iko dark tuseme hii ni dark purple lakini sio the darkest shade. Na natumia pia lipstick ya rangi ya pink ambayo ni pink yake sio pink kali, hii ni purple ya kawaida, na lipstick ambayo ni ya mafuta, sio kavu, lakini sio zile ambazo zinatoka au zinaleta maugali. Kwa hiyo hakikisha unapochagua lipstick unachagua lipstick vizuri na kampuni nzuri ya lipstick yenye kiwango kizuri, ili usiwe unapata yale maugali na zenye bei nzuri. So natumia purple pembeni, katikati natumia kupaka hiyo pink ambayo ni sio pink ambayo imekolea, pink ambayo imepauka. Kwa hiyo unapopaka ombre pembeni unapaka rangi ambayo iko dark, huko pembeni ambapo tumechora frame, tumechora V, katikati unapaka rangi ambayo iko light. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya ombre, ni mchanganyiko wa rangi ambayo iko dark na ambayo iko light. Kwa hiyo dark inakaa humo pembeni ya midomo yako kama frame ya midomo yako, na light colors au rangi ambazo hafifu inakaa katikati ya midomo yako. Kwa hiyo ombre inaitwa ombre kwa sababu hapo katikati unaacha uwazi kama O fulani hivi, yani kama O, kama herufi O. Kwa hiyo inaitwa ombre na ni mchanganyiko wa rangi mbili au zaidi. Unaweza pia ukapaka tatu, ukapaka mbili, ni wewe tu, lakini kwa leo tutaanzia hizo mbili. Yeah. So unahitaji somo zaidi kuhusiana na lipstick, namna ya kuchagua lipstick, comment down below niambie, na pia uniambie unatumia lipstick kampuni gani ya na unapenda kupaka lipstick kampuni gani. Nitafanya video nyingi kuhusiana na lipsticks guys, zinakuja nyingi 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 ya. Kwenye ombre yetu nyingine tunatumia rangi ya maroon, hiyo ni dark maroon ambayo unapaka pembeni ya frame yako ya midomo kama ambavyo unaona, kama nilivyowaambia, nje ya frame au kwenye frame ya midomo yako unapaka rangi ambayo imekolea na katikati unapaka rangi ambayo imefifia. Kwa hiyo nje napaka hiyo maroon ambayo iko dark ambayo ni ya Beauty Obsession inaitwa Anabe, na katikati napaka pia rangi ni kama peach lakini pia kama pink ambayo imefifia, ni aina ya pink lakini ipo kama peach. Kwa hiyo unaweza ukachanganya pink na peach, hizi zote ni Beauty Obsession. Na unaweza ukachukua lipstick ya kampuni yoyote, sio lazima utumie kampuni ambayo mimi nimetumia, ili mradi tu unachagua rangi sahihi. Lengo la kufanya hii video ni kuwaonyesha rangi mbalimbali ambazo unaweza kuzichanganya pamoja na kupata ombre, muonekano wa ombre kwenye lipstick yako. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, kwenye kupaka ombre, nje ya frame ya midomo yako unapaka rangi ambayo imekolea na katikati unapaka rangi ambayo imefifia. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua rangi na kupangilia rangi ambazo ziko sahihi, ambazo zinaendana vizuri. Kwa hiyo maroon na peach au maroon na pink zinaendana guys, pink na maroon ambayo kama ni pink, kama unatumia pink basi iwe pink ambayo imefifia, sio pink ambayo imekolea. Kwa hiyo unachanganya maroon na pink wapenzi.
Asanteni kwa wote ambao mmenipa pole kwenye video iliyopita guys. Naendelea vizuri sana, niko vizuri, nimerudi katika hali yangu ya kawaida, kila kitu kiko sawa. Asanteni na msiwe na wasiwasi, maana wengi mlikuwa na wasiwasi. I'm doing great guys and nawapenda sana. Asanteni kwa kuwa support yangu, asanteni kwa kuwa pamoja na mimi katika nyakati zote. Asanteni sana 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 sana. Na pia ningependa kuambia nao ni text kwenye simu. Saizi simu yangu I think nitahamia kuwa najibu maswali yenu Instagram. Kwa hiyo kama hujanifollow Instagram, ni follow. Jina langu la Instagram ni vivianatz.official, vivianatz.official. Nitakuwa najibu maswali yenu, nitakuwa naingia Insta live na kujibu maswali yenu yote. So ni follow Instagram guys. Pia nitaweka kwenye description box jina langu la Instagram. Kwa hiyo kama hujani follow Instagram, please follow me on Instagram. Natumia vivianatz.official. Naweza nikaweka hapo chini na pia kwenye description box nitaweka jina langu la Instagram, na sitotumia tena kujibu maswali kupitia namba ya simu kwa sababu nimepoteza line guys, na nahangaika ku renew line yangu ya kawaida. Though kwenye WhatsApp nipo, lakini pia sijibu sana maswali, si communicate sana kwenye WhatsApp. Ni vizuri tuka communicate kwenye social media guys, so utaweza kunipata kupitia Instagram na nitakuwa najibu maswali yenu yote huko. So hii ombre nyingine nimetumia rangi ya purple pembeni na katikati nimetumia pink ambayo kidogo inaenda kwenye purple. Kwa hiyo hizi rangi mbili pia zinaoana, unaweza ukazichanganya na ukapata muonekano mzuri. Lakini mbali na hapo nimetumia pia hiyo inaitwa pot paint, ni aina ya lipstick au aina ya bidhaa au product ambayo unachanganyia kwenye upakaji wako wa lipstick na inapunguza makali au inafanya lipstick yako iwe light kidogo. Kwa hiyo una uwezo wa kuitumia hiyo kwenye kufanya lipstick yako izidi kuwa light. Kwa hiyo ile ya katikati nimetaka izidi kuwa light, nimepaka hiyo pot paint, nimenunua at soko. Ukienda ukisema nataka pot paint, watakuletea, watakupa na watakupa maelekezo yote guys. So yeah. Asanteni.